Un peu comme un cycliste qui grimpe une pente raide, qui a à gauche, à droite des précipices. Il est obligé de pédaler, de continuer de pédaler, sinon il tombe. Alors pour rester moi-même et pour me sentir moi-même, je suis obligé de continuer dans cette lancée-là.
Vous vous sentez isolé en Afrique?
Mal compris en tout cas.
Mal compris, mal aimé?
Mal aimé.
Kwa nini mashujaa wema wenye uzalendo na upendo wa dhati juu ya Afrika hufariki mapema zaidi? Jina langu ni Emmanuel Molson Chanya na leo hii nitakuangazia kwa kina juu ya sababu hizo. Tuanzie Burkina Faso, waliyekuwa rais wa taifa hilo toka mwaka 1983 hadi mwaka 1987 alipouawa, na si mwingine bali ni Thomas Sankara. Thomas Sankara, rais mzalendo mwenye upendo wa kweli na taifa lake, mzalendo wa kweli aliyeonyesha mapenzi makubwa juu ya asili ya Afrika na juu ya heshima ya kuitambua Afrika na thamani iliyoko ndani ya Mwafrika. Rais Thomas Sankara katika mojawapo ya mahojiano yake amewahi kutaja jambo ambalo linaonyesha wazi ya kuwa hiyo ni sababu mojawapo ya vifo vya mapema vya viongozi wazalendo na wale ambao wana mapenzi ya kweli juu ya Afrika. Aliwahi kusema ya kwamba imempasa kuendelea kuishi katika hali ya uaminifu wake yeye mwenyewe, ingawa mazingira yaliyomzunguka ni magumu. Akayafananisha na mazingira ya mwendesha baiskeli ambaye anatembea katika mteremko mkali na pande zote kuna maporomoko makali. Kama akiacha kukanyaga pedeli, basi ataanguka chini. Hivyo inampasa kuendelea na msimamo ule ule, ingawa mazingira yaliyomzunguka ni magumu. Hii ni sababu ya wazi inaonyesha ya kwamba vifo vya mashujaa wema wa Afrika hutokana na msimamo wa kuitanguliza nafsi ya Afrika mbele, kuitanguliza heshima ya nafsi ya Afrika, ya kwamba nafsi hiyo ni nafsi ambayo ina thamani kubwa kabisa na inaweza kuleta suluhisho na ufumbuzi katika mambo kadha wa kadha ambayo yanakabili Afrika kama changamoto, jambo ambalo huudhi wale ambao hawaipendi nafsi ya Afrika kutukuka. Hivyo kwake yeye msimamo wake na kuitanguliza Afrika mbele, kutanguliza asili ya Afrika kwamba ni asili yenye thamani, ni asili ambayo inaweza kuleta ufumbuzi, ni asili ambayo inaweza kujitegemea yenyewe na kuleta majawabu. Hilo lilikuwa ni kosa mojawapo ambalo katika mazungumzo yake alipoeleza ni kuwa imempasa kuendelea mbele kuwa mwaminifu katika nafsi yake mwenyewe ambayo ni nafsi ya kutanguliza mbele Afrika. Hivyo sababu mojawapo ya kwanza ni ile hali ya kutanguliza thamani ile ya Afrika. Na hapo tumsikilize kapteni mwaminifu wa Thomas Sankara ambaye alikuwa mwaminifu hadi mwisho. Anazungumza namna ambavyo Thomas Sankara alikuwa mwaminifu na namna ambavyo alikataa kufanya usaliti. Na baada ya hapo utamsikia Thomas Sankara mwenyewe akieleza hali yake iliyomkumba, lakini ilimpasa aendelee kuwa mwaminifu. Kapteni mwaminifu wa Thomas Sankara, Bokal Kabore, anasema binafsi yangu nilimwomba Thomas Sankara ruhusa yake ya kuweka vitu katika hali ya usahihi, maana yake kumkamata Blaise Compaore kwa sababu alikuwa anaandaa mauaji. Yeye alisema hapana, urafiki hauwezi kusalitiwa. Nikasema lakini hakuna urafiki tena, kupanga uhalifu haiwezi kuwa sawa. Yeye akasema siyo sahihi, sio juu yetu kusaliti, bali ni juu yao kusaliti. Nilijikuta kama mwendesha baiskeli anayepita kwenye mteremko mkali wenye maporomoko pande zote mbili. Hana chaguo lolote zaidi ya kuendelea kukanyaga pedeli, vinginevyo ataanguka. Hivyo kubakia mwaminifu kwangu mimi mwenyewe, ni lazima nibakie kwenye njia ile ile. Kuna Rahisi kutengwa ndani ya Afrika.